La kwanza, liko jambo hata kama linaonekana ni dogo, nimeelewa rai yako Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Joseph Julius, lakini bado nafikiri ni vyema likafanyiwa kazi. Uelewa wa watu wetu haulingani kwenye mambo ya mipaka. Kwa hiyo nadhani idara ya ardhi, mkurugenzi wa division yuko hapa, muone umuhimu wa kuweka hizo alama za mipaka kwa kutafsiri GN. Hatutengenezi mipaka mipya. Mipaka ipo, ni kwenda kutafsiri GN na kuweka alama za mipaka. Kama itawasaidia watu, sijui ina faida gani? Maana kwa mujibu pia wa sheria ya ardhi ya nchi yetu, Mtanzania yeyote anaruhusiwa kumiliki ardhi sehemu yote ya Tanzania na kuiendeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo haina umuhimu sana eti niko kata ya Nala, haina umuhimu sana, sio muhimu sana. Unaweza ukawa huko hapa Nala, si ndio? Zahanati ukaenda ya Mbalawala, wala wakuulizi unatokea kata gani. Ukisema kata nyingine, nenda kwenye hakuna mtu anakuuliza hilo swali, si ndio jamani? Kwa hiyo kama ni muhimu kujua mkafanya hivyo, lakini sio kikwazo cha watu kumiliki ardhi. Kwa hiyo mipaka hiyo ikaonyeshwe na alama zile za kudumu ziwekwe. La kwanza. La pili, serikali tunahimiza uwajibikaji wa viongozi kwenye ngazi zote. Tukiri hapa, viongozi kwenye ngazi ya mitaa na kata hamjawajibika vya kutosha. Hakuna viongozi wote wa mtaa wala kata aliyeniandikia kwa maandishi au hata kunipigia simu kwamba kuna changamoto huku, njoo tusaidie. Nimeipata kupitia kwa OCD, nimeipata kupitia kwa wamiliki hao wa ardhi. Lakini tukasema tusianze kulumbana kwenye nani ya kutoa taarifa zetu, tukafanyie kazi changamoto. Kwa hiyo tuwaombe kama alivyoongea Mheshimiwa Diwani, mtawekana sawa na mkurugenzi kwenye eneo la utawala, utaona namna ya kuwajengea uwezo viongozi wetu kuhusu umuhimu wa kutoa taarifa kwa wakati na kupima uzito wa mambo. Hili ni jambo lingeweza kuvunja amani huko, lakini lilichukua kama jambo la kawaida. Sasa ni mapungufu tuyafanyie kazi. Jambo la tatu, nimejifunza watu kutofahamu taratibu za kumilikishwa ardhi, na kwenye hili ina sehemu nyingi za kuzisemea. Sehemu ya kwanza ni muhimu, waheshimiwa madiwani, mkija kwenye mikutano yenu ya hadhara kama hii, wataalamu wa ardhi muongozane nao, wawasaidie kutoa elimu. Tuko pamoja eh? Ili watu wasiingie katika makosa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na nyinyi wananchi mjitokeze kwenye mikutano ya viongozi. Lakini pia mkurugenzi, ona umuhimu kupitia division ya ardhi na ustawishaji wa makao makuu, hata kuandaa vipeperushi tu vinavyoonesha utaratibu wa kutoa ardhi. Kwa hiyo diwani akija anaweza akasambaza kwenye maeneo yake, mkabandika kwenye mbao za matangazo, wenye viti wa mitaa wakapewa, wakasaidia kwenye kuelimisha watu, na wanaohitaji wakapewa vipeperushi hivyo wakaweza kuvipata. Ni ufafanuzi ambao tayari ushatolewa. Hiyo mambo ya Mkorea nini hivi ni stori za vichochoroni, hazina uhalisia wowote. Kwa hiyo wamewadanganya waliowaambia hivyo. Sasa ziko hatua budi kuzichukua. Jambo hili yupo mtu amelimastermind, amelitengeneza, akalitengenezea taharuki kwenye jamii, akaniwekea viashiria vya uvunjifu wa amani, watu wakatembea na hengo na mapanga na nini. Mtu wa namna hii siwezi kumwacha. Mtu wa namna hii siwezi kumwacha. Na jana nilisema nataka watu wote wawe hapa na nikawataja, lakini baadhi hawakuja makusudi kwa sababu wanafahamu ni sehemu hii ya changamoto. Sasa nitawataja hawa, nitataka afande OCD. Yuko hapo OCD? Afande OCD hao kwa wakamata. Na kabla hujakamata wao wenyewe kufikia kesho saa 2 asubuhi wakajisalimisha pale polisi. Ikifika saa 2 hawajajisalimisha, mkawatafuta popote walipo mwakamata. Wa kwanza huyu mtu kafanya dhambi sana, kwa sababu nijuavyo alishiriki kwenye zoezi la upimaji kupitia kampuni ya Geosurface. Ana ramani za maeneo haya, anajua kabisa alignment ya nini kilichofanyika hapo. Akatumia taarifa hiyo kufanya udanganyifu, kushirikiana na viongozi wengine kuwadanganya watu na kusababisha hii taharuki. Anaitwa Otama. Otama. Kesho by saa 2 ajisalimishe mwenyewe pale polisi. Hajafanya hivyo mkamkamata.
Hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Wa pili, yuko bwana mmoja anaitwa Idrisa, ni dalali naambiwa, maeneo mengi ametuvuruga. Nitakupa namba yake ya simu afande wa CD, saa 2 asubuhi ajisalimishe, vinginevyo mkamkamate. Watatu na yeye nimemtaja hapa, na ni balozi wetu Ndachi pale Sheli 2, Bwana Mandai. Hilo uheshimiwa balozi tunaweka pembeni, ajisalimishe bei saa 2, vinginevyo Mandai pia mkamkamate. Na nyinyi hapa mmesema hata hizo fedha zingine alikuwa anapokea yeye. Kwa hiyo akakamatwa, asiporipoti kesho kufikia saa 2. Na mimi nina taarifa hata katika maeneo mengine huyu bwana alihusika kufanya vurugu kama hizo anazozifanya hapa. Kwa hiyo mkamkamate, tutafanya shughuli za uchunguzi na upelelezi, akikutwa na hatia sheria ichukue mkondo wake. Lakini kwa chaos aliyotufanyia hapa hatuwezi kumwacha. Lakini waliozipokea watazitapika. Sasa cha kwanza niliona pale mkijiorodhesha. Nitaomba kupata orodha ya nani walimkabidhi fedha nani na shilingi ngapi. Kwa mimi ninavyoondoka na nisikie watu wangu wamesumbuliwa, na mwacha hapa mkuu wa idara ya ardhi na wataalamu. Kwenye meza hii mtakaa mstari, wataweka format, serial number, jina, unatokea sehemu gani na namba yako ya simu, umemkabidhi shilingi ngapi nani kwa ajili ya kiwanja cha ukubwa gani. Huyo uliyomkabidhi tutaandika jina lake pale mbele. Hawa wote ambao watakuwa wamepokea hizi fedha tutawakamata, tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria kwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, wakijua kabisa sio wamiliki wa maeneo haya, wanaanza kudanganya watu watoe fedha ili wawapatie ardhi. Sisi imetupatia tafsiri ya kwamba kuna kiu ya watu wa Dodoma na wageni wanaotoka nje ya Dodoma kumiliki ardhi na kuendeleza kwenye jiji la Dodoma. Na sisi nafikiri hiyo ni fursa, au sio jamani? Kwa hiyo hakuna haja ya kukasirika kwamba watu wanataka ardhi lakini hawakujua taratibu. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo wakati nakupeni pole, lakini nasema ni karibuni kwenye utaratibu ili mpate ardhi kwa njia iliyo kwa mujibu wa sheria. Imeeleweka vizuri sasa eh? Basi hilo lizingatiwe. Lakini jambo la msingi, na nafikiri tumeongea mara nyingi, migogoro hii itakuwa haiishi hapa Dodoma iwapo tunapima maeneo, tunapanga miji vizuri, hatuifungui. Mheshimiwa madiwani, habari njema mlipitisha kwenye baraza la madiwani na sisi kwenye kamati ya usalama tukawabariki na tukawapongeza kwelikweli, kununua mitambo ya kuchonga barabara. Mmetumia bilioni 1.8 kununua mitambo miwili ya kufungua maeneo yetu, kufungua barabara na kucompact na kushindilia, na mkanipa heshima kuja kuzindua ile mitambo. Nikaonyesha ile mitambo kwenye hotuba yangu, nikakwambieni hii iwe ni mwarobaini wa kumaliza migogoro ya ardhi kwenye jiji la Dodoma. Kwa hiyo mimi nikiona vurugu kama hizi, hapana, mlipima hamjafungua barabara, ina disappoint, inavunja moyo. Kwa hiyo hii kwa upande wa mkurugenzi. Lakini sehemu ya pili ya shilingi hii, mheshimiwa madiwani, hii sindano tu itaingia taratibu, lakini pia mtaielewa. Inauma hivi, lakini ndio dawa. Mheshimiwa madiwani, fanyeni ushawishi. Mkuu nafikiri wamefanya hivyo. Diwani anaitisha mkutano kama hivi, anakwambieni huku jiji la Dodoma tumenunua mitambo ya kufungua barabara, tumepima Matuli, tumepima Ndachi, tumepima Mbalawala na maeneo mengine. Tunaomba mchango wa 2000 wa 1000 tupate mafuta tufungue barabara zetu. Hilo ni jambo baya? Wangapi watakataa kufungua barabara kwa taratibu? Waonyeshe mikono. Hakuna. Mheshimiwa Diwani, itisha mkutano kama hivi wa maendeleo, watu wako wachangie mafuta, mitambo inaingia hapa, mitambo ile ina nguvu, sio mchezo. Hapa ni kazi ya siku tatu tu hapa, barabara zote zimefunguliwa. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa waheshimiwa madiwani, tumieni nafasi zenu za kisiasa na ushawishi wenu kumobilize resources, mje mfungue barabara.